E bwana rasmi Starboy, mtoto wa Yoweri Museveni Jinja Maestro kutoka katika klabu ya Vipers. Yes, wanamuita Starboy lakini sisi tunamjua kama Allan Okello, majina ya Kirwanda, Kinyarwanda kule mashariki mwa Afrika ambako ndiko ambako wanapatikana wachezaji wazuri na bora zaidi. Tumemshuhudia Khalid Aucho, lakini sasa ni kiungo fundi, winga fundi, mguu wa kushoto maridhawa, umri unateta na kiwango chake, lakini pia bado ni mtu bora sana. Ameridhia na amezungumzia juu ya yeye kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Allan Okello mwamba kwelikweli, ambaye tumeshuhudia bato lake yeye na Mohamed Hussein akimsalimia kwa salamu za kila lugha, akitumia Kiswahili, akitumia Kiingereza, Kifaransa na Kirwanda, lakini bado Mohamed Hussein alishindwa kujibu. Allan Okello katika mahojiano baada ya mechi ambayo imepigwa Mohamed wa tano leo kule Morocco, tumefanya mahojiano naye na amezungumzia ni kwa namna gani tetesi za yeye kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans zinasharabiana na ukweli ambao upo kwamba je, ni kweli Allan Okello anajiunga na klabu ya soka ya Young Africans au ni tetesi? Je, Allan Okello amekubali kujiunga na klabu hii ya wananchi au ni tetesi, au kile kinachosema kwamba Khalid Aucho ndiye ambaye anamsindikiza anamhanikiza yeye kujiunga na klabu ya wananchi ni kweli? Basi tupate majibu halisi kutoka kwa Allan Okello mwenyewe, yeye anathibitisha. Amezungumza hapa, nitakuachia kwenye video hii ili uweze kumsikiliza namna ambavyo alizungumza. Of course ni mtu mwenye furaha pamoja na kuwa amekosa penalty, lakini pia bado anaonekana anapenda sana, yes, amefurahi sana kuona Taifa Stars au Watanzania wengi wakiwa wanamshangilia siku hii ya leo katika mechi ambayo imepigwa pale pale Morocco kwa mwana Mohamed wa sita. Sasa Allan Okello anasema kwamba tetesi zikishaungana zikawa tetesi nyingi, mara nyingi zinakujenga kuwa ukweli, kwa maana ya lisemalo lipo, kama halipo basi linakuja. Lakini mmoja kati ya ndoto zake Starboy Allan Okello ni kuweza kucheza kwenye klabu ambayo ina influence au inashinikiza maendeleo katika maisha yake. Kwa hiyo miongoni mwa maendeleo yanatokana na watu. Khalid Aucho alimwambia kwamba ukitaka kukua kipaji chako na kujitangaza barani Afrika, you have to play in Africans. Lazima ucheze katika klabu ya soka ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja Allan Okello akaona kwamba ni sahihi kwa yeye kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans because Young Africans ni moja ya vilabu ambavyo vinajua kuwa brand wachezaji, vinajua kuwapa tagi, lakini pia ni moja ya vilabu ambavyo vinawafanya watu kuweza kufikia malengo yao. Mfano mzuri ni kwa Saibogi Fiston Kalala Mayele ni moja ya watu ambao wanatangaza taifa la Tanzania kupitia balaa lao au kiwango chao, na akiwa ametoka katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Basi even Allan Okello kama anahitaji maendeleo pia ajiunge na Young Africans. Hayo ni maelezo kutoka kwa Jinja Maestro Khalid Al Aucho, huku Okello mwenyewe anasema kwamba nilivyoambiwa hicho kitu nimejaribu kufuatilia, nimegundua there is a trust, kuna ukweli juu ya kicho ambacho kinazungumzwa kwamba inawezekana Young Africans ina ukweli au ina malengo au ina project nzuri ambazo zinaweza kumfanya mtu kwa namna yoyote ile aweze kufanikiwa katika ndoto zake za kimpira. That's why Allan Okello this time around yupo katika mkataba mzito na Dar Young Africans. Ladies and gentlemen, hii ni kubwa kuliko.